Halo, habari, kwa majina naitwa James Patrick, ni proud member Crowd 1. Na siku leo nitaeleza kuhusu Crowd 1 ni, lakini pia jinsi gani za kubenefit kupitia Crowd 1 system. Crowd 1 ni 100% mobile business ambayo inapatikana katika App Store lakini pia Play Store, na ipo affiliated na game pamoja na entertainment industry. Na founder na CEO wa kampuni anaitwa Johan Stelven Holstein, ambao ni CEO wa kampuni lakini pia ni mmiliki wa kampuni kubwa tatu nchini Europe ambazo ni unicorn company. Nikisema unicorn company inamaanisha kwamba ni kampuni ambayo tayari ina net worth ya 1 billion US dollar. So Crowd 1 ni kampuni ya nne ambayo tuna expect kuja kuwa unicorn company. Na founder wa kampuni anaitwa Jonas Elk Werner, ambaye ni business visionary lakini pia ni kiongozi ambaye ana experience kubwa sana katika masuala ya online marketing. Crowd1 ilianza tarehe 26 Januari 2019 na mpaka sasa kampuni tayari imespread katika nchi zaidi ya 180 duniani kote. Na so far mpaka sasa hivi kampuni ya Crowd1 tayari ina member milioni 20, na expectation ni kwamba ikifika tarehe mwisho wa mwaka 2020 iwe ina target ya watu milioni 25. Hii ndio the fastest growing online marketing ndani ya mwaka mmoja, ndani na miezi 10 tu imeshafikisha watu milioni 20. Na kampuni ya Crowd1 imesajiliwa na inatambulika internationally kwamba ni kampuni inafanya kazi kihalali, na concept kubwa ya Crowd1 ipo katika kampuni au application ambayo tunazitumia karibia kila siku. Nikiongelea Uber, Airbnb na kampuni nyingine. Hizi ni kampuni au ni application au ni platform ambazo zenyewe hazimiliki bidhaa yoyote ambazo zinamiliki, lakini zinakuwa zina provide service au zina connect mtu na mtu au mtu na service fulani. Sasa kampuni zote hizi zinatumia crowd marketing. Crowd marketing inatumia watu, lakini zinatumia watu kwa ajili ya kujinufaisha wao, lakini sio kumnufaisha yule mtumiaji anayetumia. Na kampuni hizo kwenye kuna traditional marketing system ambayo tunazitumia karibia kila siku, na nyingi tunazitumia hatujui kama tuna provide, tunachukua service kwao, lakini tunawafanya wao ndio kama bilionea. Kampuni ya kwanza naweza kuongelea Amazon na Alibaba. Amazon na Alibaba ni kampuni ambazo hazimiliki kampuni yoyote ambayo inatengeneza bidhaa yoyote, lakini zenyewe zina connect kati ya mtu na zile kampuni ambazo zinatengeneza bidhaa, na hivyo ndivyo wanavyotengeneza pesa. Ina maana wenyewe hawamiliki kiwanda, lakini wenyewe wana connect mtu na kiwanda ambacho kinatengeneza bidhaa fulani. Then kwa Uber yenyewe, Uber ni kwamba Uber yeye hamiliki gari yoyote, lakini kinachotokea ni kwamba Uber anamconnect mtu na yule dereva ambaye anamiliki usafiri. Ina maana hapo ndipo Uber anapotengeneza pesa. Lakini pia nikiongelea pia kwa kuhusu YouTube, unapoingia YouTube unaingia kuview kitu fulani, lakini ukiview nakwambia usubscribe katika hicho kitu ambacho umekiona, na anachotokea ni kwamba pale YouTube anatengeneza pesa, anatengeneza hela nyingi sana, lakini YouTube kama YouTube hamiliki, hana content yote ambayo anaposti katika platform yake. Na mwisho kabisa naweza kuongelea kuhusu Facebook. Facebook, unapoingia Facebook unaingia una like, una comment, una share. Lakini unapo like, una comment, una share pale Facebook anatengeneza a lot of money, lakini wewe ambao unafanya ile activity haulipi kitu chochote. Na ndio maana Facebook, mmiliki wa Facebook yeye hana content yote, lakini pia ni milionea wa tano duniani. Sasa na the same kwa kampuni nyingi ambazo tunazifahamu na nyingi tunazitumia. Sasa Crowd1 inakuja na mfumo tofauti. Crowd1 kama Crowd1, sasa baada ya kuona zile kampuni nyingine, maana Crowd1 pia ina mfumo kama huo. Ina maana yenyewe haina bidhaa ambayo inamiliki, lakini ina promote bidhaa za kampuni nyingine. Ina maana ina third partners ambao wanashirikiana nao. Na third partners wako aina sita, nitaeleza moja baada ya mwingine. Wa kwanza kabisa ni LifeTrend. LifeTrend ni kampuni ambayo inahusika na masuala online booking. Kwa mfano unataka booking ya flight au booking ya hoteli, na LifeTrend inakusaidia, lakini ukiwa as a member of Crowd1 unakuwa unapata katika discount. Kuna MyGreat Hub. MyGreat Hub ni platform ambayo inakusaidia kusoma au kujifunza kuhusu masuala ya real estate, lakini masuala ya investment. Kuna Frigo. Frigo ni kampuni ambayo inahusika masuala ya gambling pamoja na masuala ya betting. Lakini pia kuna Miggster. Miggster ni kampuni ambayo ni biggest gaming industry in the world. Ina maana magame yote ambayo yanapatikana katika App Store lakini pia Play Store yako under Miggster. Kuna kampuni nyingine inaitwa Sefa. Sefa ni kampuni ambayo iko South Africa ambayo inasaidia, inafanya kazi kwa kutoa quick assistance kwa mtu ambaye anakuwa na changamoto fulani. Unapata emergency fulani, unataka huduma ya haraka, Sefa inakuwa inakusaidia, lakini iko base kwa South Africa. Then Tribute ni kampuni ambayo iko Nigeria ambayo inahusika na masuala ya urembo. So hao ndio third partners ambao wamelink katika platform ya Crowd1. Ina maana kwa kulink na platform ya Crowd1, ina maana shares wanagawana share au wanagawana profit ambayo inapatikana katika activity ambayo itakuwa inafanyika katika hizo platform. Sasa tuende kwenye point ya msingi, fact kuhusu Crowd1. Crowd1 ni nini? Lakini pia Crowd1 sio kitu gani? Crowd1, we are not selling shares. Hatuuzi share yoyote, lakini we are giving free Crowd1 rewards. Na Crowd1 rewards nitazielezea kitu gani? Lakini Crowd1 sio gambling company.
Lakini nimekwambia kuna kampuni inaitwa Afrigo. Afrigo ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya gambling, pia masuala ya betting. Na maana platform ambazo kampuni za betting na gambling zinatumia ziko under Afrigo. Lakini we are a marketing company. Crowd1, we are a marketing company. We are doing a marketing activity. Crowd1 haijihusishi na masuala ya crypto company. We are not a crypto company. We are not dealing with the crypto company. Ina maana tu deal masuala ya Bitcoin, lakini we are using BTC for payment. Tunatumia Bitcoin kama njia ya malipo. We are not investment company. Hatusemi kwamba na Crowd1 unakuwa umekuja umepanda, unaweka pesa yako then unategemea ndani muda fulani au ndani ya siku fulani itakuja izae. Hapana, we are a marketing company, we are doing a marketing activity, lakini we are offering a loyalty program. Crowd1 sio forex company, hatudui masuala ya trading, lakini we are education company. Nimekwambia kuna Migrate Hub, lakini pia we are not developing games, lakini kuna kampuni kama Migisa ambayo inajihusisha na masuala ya games, lakini Crowd1 kama Crowd1 we are generating real customers. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana vitu uvielewe kabla hujaanza katika Crowd1. Sasa jinsi gani Crowd1 inavyotengeneza pesa? Crowd1 inatengeneza pesa pale ambapo zile kampuni zote ambazo zinakuwa zina participate au watu wanapokuwa na participate katika hizi kampuni na kampuni zinatengeneza faida, 50% ya profit inarudi Crowd1. Kwa nini? Kwa sababu nakwambia Crowd1 mpaka sasa ina memba milioni 20 na kampuni yoyote inapoanza target ya kwanza ni kupata customers, na Crowd1 tayari kuna customers, na maana ile customers wanapotumia service ya hizi kampuni na hizi kampuni zikatengeneza faida, 50% inarudi Crowd1, na hivyo ndivyo Crowd1 inavyotengeneza pesa. Sasa jinsi gani ya kujiunga ndani ya Crowd1? Kujiunga jinsi ndani ya Crowd1 kuna package tofauti ambazo unatakiwa kupurchase ambazo unatakiwa kuanza nazo. Package ya kwanza kabisa inaitwa ni white package ambayo ni euro 99. Euro 99 ni sawa sawa na 280,000 ya Kitanzania. Package ya pili ni black package ambayo ni euro 299 ambayo ni sawa sawa na 840,000 za Kitanzania. Package ya tatu ni gold ambayo ni euro 799 ambayo ni sawa sawa na 2,300,000 za Kitanzania. Package ya mwisho ni titanium ambayo ni euro 2499 ambayo sawa sawa na 6,800,000 za Kitanzania. Sasa unawezaje kupata faida kupitia package ambayo unakuwa umeanza nao? Ziko njia tano ambazo nitaelezea moja baada ya nyingine. Njia ya kwanza inaitwa Streamline Bonus, ambapo Streamline Bonus tunasema kwamba ni pesa ambayo unakuwa una claim kila Jumatano ya wiki, lakini unakuwa unalipwa kila baada ya miezi mitatu. Hii ni pesa unakuwa unalipwa pale ambapo tu umekuwa ni mwanachama Crowd1, na maana unapoanza watu wakaingia nyuma yako baada ya kuanza biashara, kuna amount ambayo pesa kwa inaingizwa, lakini sio kiwango kikubwa sana cha pesa, ina depend pia na marketing activity ambayo unakuwa unafanya nini unaifanya. Na njia ya pili inaitwa Fear of Loss Bonus. Fear of Loss Bonus ni njia tofauti sana ambayo inatofautisha Crowd1 na online marketing kampuni zote ambazo tunazifahamu. Kwa nini? Kampuni nyingi zinakuja lakini hazikupi strategy jinsi gani pesa yako inaweza kurudi, lakini pia hawakupi muda gani ambapo pesa yako inaweza kurudi. Kampuni nyingi zinakuja na kukwambia ufanye biashara lakini hawakupi target au hawakupi guarantee ya pesa yako kurudi. So Crowd1 iliona hicho kitu akasema kwamba watu wengi wamepoteza pesa katika masuala ya network marketing au online marketing. So akaja na mfumo ambao utakusaidia wewe pesa yako kurudi, lakini kama uko serious. Na njia inaitwa ni Fear of Loss Bonus. Tunasema kwamba unapoanza biashara ndani ya siku 14 ukifanikiwa kuingiza rafiki wa 4 katika biashara yako, kampuni inakulipa bonus. Nikimaanisha kwamba unapoanza biashara ukashirikisha rafiki zako wa 4 wakaingia na white package, kampuni inakulipa euro bonus ya euro 125 ambayo sawa sawa na T shillings 337,500. Unapoingiza watu wanne ambao ni black package unalipa euro 375 ambao sawa sawa na 1,012,000. Wanapoingia watu wanne wa gold unalipa euro 1000 ambao sawa na 2,200,700. Then unapoingiza watu wanne wa titanium unalipa euro 3,000 ambao sawa na 8,100,000. Lakini hii token iko valid ndani ya siku 14 tu. Ina maana na baada ya siku 14 inakuwa expired. Sasa na mfumo wake unakuwaje? Nimekwambia unaingiza watu wanne, watu wanne wanakaaje? Ina maana inakuwa namna hii. Unapoanza biashara ukaintroduce rafiki yako mmoja kushoto, rafiki yako mmoja kulia, then kwa upande wa kulia, then ukaingiza rafiki zako wengine watatu chini yake. Ina maana lazima iwe 1:3. Nitakuonyesha 1:3 ni kitu gani. Ina maana wakiingia namna hii ndani ya siku 14 utalipwa. Ina maana wakiingia watu wanne wa white package utalipwa euro 125 ambao sasa ni 337,500. Wakiingia watu wanne wa black utalipwa euro 375 ambao sasa ni 1,012,000. Wakaingia watu wanne wa gold utalipwa euro 1000 ambao sasa ni 2,700,000. Then wakaingia watu wanne wa titanium watapata euro 3,000 ambao sasa na 8,100,000. Sasa imagine umeanza biashara na 280,000 kama mtaji wako wa kwanza ambao ni white package, then ukapata rafiki zako wanne wakaanza na white package. Ina maana hapo utapata fear of loss ambao fear of loss ni euro 125 ambao sasa na 337,500. Ina maana tayari pesa yako imerudi. Na maana ukichukua 337,500 ukatoa 280,000, tayari pesa yako ya mtaji imerudi. Same kwa black, same kwa gold, same kwa titanium. Sasa Njia ya tatu inaitwa ni binary bonus. Binary bonus ni njia tofauti sana, ni unique, ni njia tofauti sana ambayo inatofautisha Crowd1 na online marketing zote ambazo ushawahi kuzifahamu. Watu wengi unajua wakishasema online marketing wanafikiria kwa namna tofauti, lakini nakwambia leo kwamba Crowd1 ni kampuni tofauti sana na wewe mwenyewe utaprove kupitia mfumo wake wa binary system. Kuna njia tofauti tofauti katika binary za malipo. Kuna 1:1, 1:2, 1:3. Kampuni zote ambazo zifahamu ambazo zinafanya masuala ya online marketing wanatumia 1:1, yani ulete mmoja kushoto mmoja kulia ndio ubalance ndio ulipwe. Lakini Crowd1 inasema kwamba no, ili mtu atengeneze pesa na awe na financial freedom lazima aweze kulipwa zaidi, na kulipwa zaidi ndio maana introduce 1:2 lakini 1:3. Na katika kila package ambayo unaanza nayo au mtu ambaye ataanza nayo inakuwa ina binary point. Kwa mfano, white package ina binary point 90, black package ina binary point 270, gold package ina binary point 720, then titanium ina binary point 2250. Na kila 10 binary point sawa sawa na euro 1, lakini pia kila euro 1 sawa sawa na 2700 ya Kitanzania. Lakini kwa leo nitaelezea kuhusu 1:3. Kwa nini? Kwa sababu unapoanza biashara target ya kwanza ni kukamilisha fear of loss, na fear of loss ni 1:3, na mwana weka mtu mmoja kushoto then watatu wanakaa kulia. Kwa nita focus katika fear katika 1:3 ambayo ndio pesa ilipo, na pesa nyingi ipo katika 1:3, na hapo ndipo napotofautisha Crowd1 na kampuni zote ambazo nazifahamu. Sasa nitaanza nikisema kwa mfano, nikianza na white package ya umeanza biashara na white package, then ukaintroduce rafiki yako mmoja kushoto akaingia na white package, then kulia akaingia na white package. Ina maana wa kushoto akianza na white package akwambia white package ina binary point 90, then kulia ina binary point pia 90. Ina maana kwa 1:3, ina maana kwamba wengine watakaoongezeka rafiki zako, ina maana utaweka upande wako wa kulia ili kukamilisha 1:3, ambao wote wakianza na white package wanakuwa na binary point 90. Ina maana hizi zote zitajumuishwa na ukijumuisha zote unapata binary point 360. Na kujua unatengeneza pesa kiasi gani, na moto utachukua binary point 360 utagawa kwa 10. Ukigawa kwa 10 unatengeneza euro 36. Euro 36, ili kujua unatengeneza T shillings ngapi lazima uzidishe 2700. Ukisema 2700 ambapo sasa utasema euro moja sasa na 2700 ya Kitanzania ni sawa sawa na 97,200. Sasa kumbuka nilikwambia kwamba unapoanza biashara ukashirikisha rafiki zako wanne umetengeneza fear of loss ndani ya siku 14 ambao utalipwa 337,500. Lakini kwa kuingiza watu wanne tayari umetengeneza binary ya 1:3 ambao utalipwa 97,200. So ukichukua 337,500 ukijumuisha na 97,200, toto unatengeneza 434,700 ndani ya wiki mbili. Imagine kuna kampuni gani ambayo inakupa uhakika pesa yako kurudi ndani ya wiki mbili na kutengeneza faida? Hakuna zaidi ya Crowd1. Ina maana ukianza na white package ya 280,000, then ukaintroduce rafiki yako wanne ndani ya wiki mbili unatengeneza 434,700. Ina maana pesa yako unakuwa umesharudi tayari na faida unakuwa umeipata. This is a very good business, guys. Sasa hii inaongelea kwa upande wa white package. What if kama ukianza na black package ambayo ni package kubwa zaidi ya white package? Inakuwa namna hii. Kwa black package kwa 1:3, ina maana kwamba unapoanza biashara kwa black package, then ukaintroduce rafiki yako mmoja kushoto mwingine kulia, then wa kushoto na yeye akaanza na kwa black package ambayo ni binary point 270, then wa kulia pia na wenyewe akaingia na black package ambayo ni binary point 270. Ukijumuisha zote hizi black package unatengeneza binary point 1080. Binary point 1080 ukigawa kwa 10 unatengeneza euro 108. Euro 108 ukizidisha mara 2700 unatengeneza T shillings 291,600. Sasa kumbuka hawa watu wanne tayari wamekamilisha ni fear of loss, na fear of loss ya black ni kwambia ni 1,012,000. So ukichukua 1,012,000 kujumlisha na 291,600 unatengeneza 1,103,600 within 14 days, ndani ya siku 14, ndani ya wiki mbili tu. Imagine umeanza biashara na mtaji wa 840,000, then ndani ya wiki mbili unatengeneza 1,103,600. Ina maana pesa yako inakuwa imerudi. Imagine within 2 weeks pesa yako inakuwa imerudi na faida inakuwa umeitengeneza. This is a very amazing opportunity. Na package nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya black ni gold package, ambayo gold package ukianza na gold package inakuwa namna hii. Kwa 1 to 3 umeanza biashara na gold package, then ukaintroduce rafiki zako wawili upande mmoja kushoto, then watatu wakakaa upande wa kulia, na gold package binary point yake ni 720. Ina maana ukijumuisha binary point za gold ambazo ni 720 unapata total ya 2880. 2880 Ukigawa kwa 10 unatengeneza euro 288. Euro 288 ukizidisha mara 2700 unatengeneza 777,600. Sasa imagine 777,600, hiyo ni binary, lakini kumbuka tayari watu wanne, hiyo ni fear of loss imekamilisha, ambayo fear of loss ya gold ni milioni 2,700,000. Ukijumlisha na 777,600 unatengeneza 3,477,600. Imagine umeanza biashara na milioni 2,300,000, then kwa kukamilisha watu wanne within 14 days unapata milioni 2, unapata 3,477,600. Imagine within 2 weeks. Wa mwisho kabisa ni titanium, ambaye titanium kwa wale sio inakuwa namna hii. Na maana unapoanza biashara na titanium, then ukaintroduce rafiki zako wanne wote wakaanza na titanium, ina maana kuwa namna hii. Wewe umeanza biashara then ukaintroduce rafiki zako wanne wote wakaanza na titanium, ina maana ukijumlisha binary point zao zote unapata binary point 9,000. Binary point 9,000 ukigawa kwa 10 unapata euro 900. Euro 900 mara 2700 unatengeneza 2,430,000. Na nilikwambia fear of loss ya titanium ni fear of loss ya titanium ni milioni 8,100,000. Sasa hapo umetengeneza 2,430,000. Ukijumlisha na fear of loss ambayo ni milioni 8,100,000 unatengeneza 10,530,000 within 2 weeks, na umeanza biashara na mtaji wa milioni 6,800,000 tu. Guys, this is opportunity of a lifetime. Kama unataka kubadilisha maisha yako, Crowd1 ni right opportunity. Lakini sasa kujiuliza, je, kama nikianza biashara na mtu akaanza na package tofauti tofauti? Kampuni inasema kwamba kwa mfano umeanza biashara let's say na black package, then ukapata mtu mmoja na white package, mwingine na black package, mwingine na gold package. Utalipwa ile package ambayo inakuwa ni ndogo zaidi. Kwa mfano ukiwa umechanganya package, utalipwa ile package ambayo ndogo. Kwa mfano una package ya gold, white na black, utalipwa package ya white. Lakini faida inakuja ni pale kwenye binary, kwa sababu ukiwa na package, ukipata mtu ambaye ana package nyingi zaidi, na maana faida inakuja katika binary bonuses. Njia nyingine inaitwa ni matching sales bonus. Sasa hapa pia ni opportunity ambayo kwa kweli ilivutia sana kwa upande wa matching sales bonus. Tunasema kwamba as long as umeanza biashara na ukasupport timu yako watengeneze pesa, unakuwa unalipwa 10% ya kila income ambayo unakuwa unatengeneza. Kwa mfano, umesupport downline wako, kila mmoja ametengeneza 10 million. Ina maana kwa kutengeneza 10 million, we as upline pale juu utakuwa unalipwa 10% ambayo sasa ni milioni 1. Sasa imagine kila mwezi umesupport timu yako watengeneze pesa, na maana ni pesa nzuri sana ambayo unakuwa unalipwa bila kutumia effort kubwa. Ina maana kwamba in Crowd1 hautafanya mwenyewe, unafanya kazi as a team. Na maana the more team yako inavyofanikiwa na the more pesa yako inavyoongezeka. Njia ya mwisho inaitwa ni monthly residual income, ambayo tunasema kwamba unapokuwa member Crowd1, kuna ranks au kuna vyeo ambavyo unakuwa unapanda, na hivi vyeo unakuwa unapanda kutokana na pesa ambayo unatengeneza. Hebu imagine kwamba unatengeneza pesa wewe mwenyewe, unapata benefit ya pesa ambazo unatengeneza na unanufaika, lakini pia kitendo cha kutengeneza pesa, kampuni inakupandisha cheo na inakulipa pesa nyingine. Imagine kuna kampuni hivyo hakuna duniani, na hii pesa unakuwa unalipwa kila tarehe 15 ya mwezi, na kuna team leader, kuna vyeo tofauti tofauti, kuna team leader star 1 mpaka star 3, kuna coordinator, kuna manager, kuna director, kuna president, kuna senior president pamoja na ambassador. Hizi ni pesa ambazo unakuwa unalipwa kila tarehe 15 ya mwezi as long as umepanda cheo. Na mwisho kabisa tunasema jinsi gani unaweza ku withdraw au jinsi gani unaweza kutoa pesa zako. Kuna njia tatu ambazo zinatumika. Njia ya kwanza ni gift code. Gift code tunasema kwamba pale unapoanza biashara, let's say unataka kuanza biashara, then na mtu aliyokutumia hii video, amekutumia video, then unataka kuanza biashara. Ina maana kitendo cha kutaka kuanza biashara, then yule mtu ambaye katika system ya Crowd1 tayari ana balance ya pesa ambayo anataka kuanza biashara. Kwa mfano, unataka kuanza biashara na white package ambayo ni 880,000. Then mtu aliyokutumia hii video katika akaunti yake tayari ana 280,000. Ina maana anaweza kuchukua 280,000 akanunua kodi ya kukusajili wewe, then wewe ukampatia ile cash. Hiyo tunasema kupata pesa ya chap chap, pesa ya haraka. Ina maana mtu anakununulia kodi then unampatia ile kodi. Njia ya pili ni through bank, lakini pia njia ya tatu ni Bitcoin. Nimekwambia katika fact kuhusu Crowd1 kwamba hatulii masuala ya cryptocurrency, lakini tunatumia Bitcoin kama means of payment. Ni kumaanisha kwamba unapokuwa member Crowd1 tutakufundisha jinsi gani ya kutumia Bitcoin wallet ili kuweza kuaccess au kuchukua pesa zako na kutransfer katika Bitcoin, then kuweza kufanya process za kuweza kupata cash kwa Kitanzania, kwa sababu kuna mabrokers wengi ambao wana exchange Bitcoin kwa 2 shillings. Na hizo ndio njia tatu ambazo Kampuni tunatumia kwa ajili ya malipo. So mpaka kufikia hapo niseme nimefikia mwisho wa presentation yangu fupi. Naamini umeelewa, lakini naamini pia umeweza kupata kitu. Kwa kifupi ni kwamba Crowd1 ni kampuni ambayo imekuja inafanya revolution, na sasa hivi kampuni ndio imeanza, haina muda mrefu sana. Ina maana una chance kubwa sana kufanikiwa, lakini pia kwa wale ambao washafanya network marketing nyingine zote, mimi nakwambia kwamba Crowd1 ni kampuni tofauti sana. Kama kweli bado una passion kuhusu online marketing au network marketing, Crowd1 ni kampuni sahihi sana kufanya kutokana na mfumo wake. Ni mfumo rafiki sana, hakuna maintenance wala hakuna mbwembwe zozote. Huko ni kutengeneza pesa. Naamini wote tumeelewana. Kwa majina ya James Patrick. So kutokana na video niliyokutumia unaweza kumuuliza maswali yote ambayo atakuwa nayo mtu anataka kutumia hii video, then tuanze biashara. Karibuni sana, lakini pia nasema Mungu awabariki.